Ayo yo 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 yo, aisee, inakuwaje wanangu wa kitaa, wanangu wa thamani ya mtaa? Fasihi Media House tunadondoka tena kwa mara nyingine na tuulizane, na hii ni EP ya 4. Mimi naitwa Emerson Icon na leo tuna issue nyingine kabisa obvious. Tunakuwa tunajaribu kuigusa mitaa na jinsi ambavyo nature yake ilivyo. Raundi hii hapa bana, tunazungumzia kuhusiana na harufu mbaya mdomoni. Kuna wakati uwaga tunachukia tu ile labda mshikaji wako wa kawaida, yani akiwa na harufu mbaya mdomoni unaweza ukawa hata unamkwepa, yani akikuuliza oye, uko wapi mwanangu, tupige mastori, unamwambia oya, mimi niko kilomita 5, ili tu usiweze kukutana naye na kupiga naye mastori, kwa sababu mchizi anatema mbaya, unajua zile. So kwa mchizi inaweza kaa kawaida kumkwepa na nini, lakini je, ikitokea kwa mpenzi wako ili swala linakuwa ni zito, sio? Na tuulizane round hii hapa inawagusa wale ambao sometimes tunafahamu kwamba wanafikishaga meseji zao na tunawaita ni kioo cha jamii. I mean ni wasanii. Nimepiga nao mastori ili watuambie ukweli wao. Pale ambapo mpenzi anakuwa na tatizo la harufu mbaya mdomoni, unamfikishiaje meseji? Nimeanza kwa kudondoka na Malikia Karen, tumsikie.
Nitamwambia tu kuanzia mwanzoni, toka tunaanza mahusiano, nitamwambia tu, ndugu yangu, labda huwa unapiga mswaki asubuhi vizuri, au ukishatoka kula uswaki, au kabla hujalala naomba uswaki. Nitamwambia tu ukweli. Unajua kichwa inafaa kama kichwa kiume ni ngumu sana hiyo.
Huoni kwamba hiyo lugha inaweza kumfanya akajisikia vibaya?
Sasa kwa sababu ni mtu wako, mshazoeana, kwa hiyo it's not a bad thing. Unamwelekeza tu, unamwambia fanya hiki na hiki, unamnunulia bubble gum zile za minti.
Mimi naitwa Benson, ni msanii wa Bongo Flava Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa mimi kiukweli nakerwa na watu wa design hiyo, lakini sasa ili kutumia njia nzuri ya kutatua utata ni kwamba unakuwa mna share, yani I mean namaanisha kwamba labda kama wewe unaswaki na muda huo na yeye unampa mswaki ya swaki, nafikiri unakuwa unamjengea utaratibu yeye bila yeye kumwambia. Yaani kama ukiswaki na yeye unampatia mswaki anaswaki, kama ni asubuhi ni jioni, yaani unakuwa kama kuna kwa utaratibu fulani. Nafikiri hiyo inakuwa ni njia nzuri zaidi kuliko kumwambia kwa maneno. Nafikiri ukimfanyia vitendo inakuwa ni nzuri zaidi.
Mimi naitwa Azma Mponda, nawakilisha timu nzima ya Kikosi Kazi. Kama kweli unampenda mtu, inabidi sana kuwa wazi kwenye kila kitu, katika lugha ya mapenzi tu. Baby, sasa hivi unanuka jasho, baby, sasa hivi una tatizo fulani, au unamletea kitu ambacho kinasababisha kinaweza kupunguza hilo tatizo. Kwa mimi, kwa ushauri wangu na kwa mtazamo wangu, nafikiri unapokuwa kama una mpenzi wako ananuka mdomo, kuna vitu vingine sio vya kuanza tu kumwambia straight, unaweza ukamletea kitu ambacho kinazuia, labda ni dawa, kuna dawa unanunua dawa, unamwambia baby, una tatizo hili na hii, dawa hii hapa. Lakini isiwe tena mtu kama unamsema au kama unamuongelea vibaya au tofauti, haileti maana. Kwa mpenzi wako inatakiwa umletee ufumbuzi, sio tena umletee kama story story. Ndio hivyo ambavyo mimi nafikiria.
Oya wanangu, unaweza ukawa na mshikaji wako mkaulizana kwamba itakuwaje pale ambapo utakutana na bebe bebe mwenye tatizo la harufu mbaya mdomoni, utamchana makavu live au utatafuta njia ambazo zimesemwa hapo, sio? Hii ni Fasihi Media House na hii ni Tuulizane. Fasihi Media House, thamani ya mtaa.